Life skills za kusurvive kwa maji.
Ni afueni kwa wawekezaji wanaodhamiria kuanzisha biashara au wanaotaka kuhama kutoka kwa majengo ya kitamaduni, kwani wamehimizwa kukumbatia nyumba zilizojengwa na makasha kwani ni nafuu mno. Mkurugenzi katika kampuni ya makasha nchini Mary Mburu amesema kuwa maduka ya kontena katika biashara yamekumbatiwa na idadi kubwa ya biashara, kwani yanatoa nafasi za kubinafsishwa na uwezo wa kuhama pindi tu unapohitajika. Nyumba za makasha zimefanyiwa maridadi na zinazofaa wamiliki wa nyumba na kuzifanya ziwe za ushindani kama majengo ya kitamaduni.
Since containers are still considered temporary structures, in terms of permits, they are quite easy as compared to the traditional building. So in terms of it being economical, they are very, very economical compared to traditional building, because essentially containers are offers an alternative solution to traditional building. Then I can say that containers are 30% cheaper. In terms of durability, shipping containers are made to survive in sea water, which is actually salty, so they are very, very durable. The only thing you need to do for basic maintenance is ensure that you are spray painting it at least once in every 2 years, if not every other year.
Zaidi ya wakazi 2,000 wa wadi ya Chetoriet Seretut katika eneo bunge la Belgut, kaunti ya Kericho wamepokeza huduma za matibabu bila malipo katika kambi ya matibabu ya muda wa wiki moja iliyo